Siku hiyo nikaambiwa kuna mafuta tutakupa, tunataka ukawawekee usiku.
Yeah. Okay.
Baada ya kuwawekea usiku, tunataka uwavushe kwenye bahari usiku.
Okay.
Na kweli hiyo siku nakumbuka nilifanikiwa, nikawavusha.
Uliwawekeaje? Usiku watu wamelala, wapo kwenye chumba chao.
Unatoka kiroho.
Okay.
Maana yake hata nakumbuka hiyo siku nilitembelea watu wengi sana, nikaambiwa nenda kachague mtu ambaye atakuja huku.
Mm.
Kwa hiyo nilimtembelea, nakumbuka mama mdogo wangu wa kwanza ambaye ni mdogo wake na mama, nikamtembelea kule naye nikampaka ile mafuta.
Mm.
Nilimpaka mafuta, wale walikuwa na neema upande wa mama ya kuabudu.
Mm.
Nilijikuta wakati wanaendelea kuabudu pale, kuna nguvu ya yale mafuta ikawa inaondoka.
Okay.
Maana yake akabakia huru yeye kama yeye.
Mm.
Kwa hiyo baada ya muda niliona huyo niachane naye. Nikarudi upande wa wazazi, nikawa nimewapakaa.
Yeah.
Baada ya kuwapakaa nikawa nimeondoka. Yote nikisubiri kuwavusha kwenye bahari. Maana yake utakapompakaa, utakapoanza kuondoka, na yeye kivuli chake kinanyanyuka kinakufuata.
Mm. Ah, okay.
Basi kwa kweli nilishangaa, nimepaka yale mafuta lakini uvuli wa mama haukuamka,
Mhm. Au kuamka.
wala uvuli wa baba haukuamka.
Okay.
Nikaenda kuwapa majibu, wakasema hawa watu kuwapata ni ngumu kwa sababu mama yako ana imani ya Kristo.
Mm.
Yaani pamoja na kuolewa katika Uislamu, ila mpaka leo mama yako bado anamwamini Kristo. Sasa tunafanyeje?
Okay.
Tumtengenezee ajali.
Mm.
Na kwa muda huo unakuwa na roho mbaya sana.
Mm.
Basi tukatengeneza ajali, lakini ajali haikufanikiwa.
Yeah. Haikufanikiwa.
Haikufanikiwa. Maana yake tulikuwa tumeshaandaa misukule, tumetega kujua tunampataje huyu mama.
Mhm. Mm.
Lakini tulishangaa gari ambayo tuliliseti likamgonge, tukashangaa lenyewe ndio linaenda kupinduka.
Yeah. Yeah. Mm.
Ikabidi tusiache sasa hata wale ambao wanatapatapa pale chini, ikabidi tuchukue wale wale tumwache mama aondoke.
Mm. Okay.
Baada ya mama kujipanga sasa pale, akaenda akawa anauliza, amfika nyumbani. Muda huo anafika nyumbani na mimi ndo nimetoka kwenye lile umbo sasa, nipo katika hali ya kawaida.
Mm. Okay.
Nimekaa kimya tu nawasikiliza pale ndani wanacheka. Akasema, fulani mbona leo acheki, nimekosa kosa la kufa nini na ajali.
Mm.
Mimi nikakaa nikapima nikajua ajali ya sehemu fulani. Basi akaniambia mbona leo ucheki, nikamwambia hapana, siwezi nikacheka kwa sababu najisikia tu vibaya.
Yeah.
Yote nikiangalia kila ninapotaka kufanya inakuwa ni kuna upinzani, kuna shida.
Yeah. Yeah.
Ilibidi nimwambie sasa, nikamwambia mama, ila mimi nilivyo hapa sio mwanadamu. Maana yake naanza kuona kifo changu, muda mwingine unaoneshwa umechimbiwa, umefukiwa, muda mwingine unaoneshwa yani kuna watu wewe unawafukua, unawapeleka mahali wakaliwe nyama na wewe unashiriki kula.
Mm. Mm. Okay.
Muda mwingine unaoneshwa hata mtoto wako na kenyewe kako kule kanakula zile nyama.
Mm. Mm.
Au muda mwingine mmelala ndani, yani vituko vituko vilianza.
Yeah.
Ukilala hivi unamuona mtoto amegeuka sura, imekuwa kama ya wale watu weusi, wale majini weusi.
Okay.
Inabidi unaamka unamwangalia mtoto anakucha kabisa hivi, unapiga kelele, wanakuja wanakimbia ndani.
Mm.
Maana yake vituko vikaanza kunigeukia sasa, kwa kuwa nimekataa kuwatoa wazazi.
Mhm. Mm.
Basi ikapita kama siku mbili, nikamuuliza yule jini kwamba yote kwa yote, agano langu mimi na wewe ni kwamba siku zinakwenda na wewe unahitaji nikae na wewe na kukaa na wewe mpaka nife, ndio tuje tuishi wote katika ulimwengu mwingine.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa sijajua una mpango gani. Akasema tuachane na hayo kwanza, nataka leo usiku ukawavushe watu.
Mm.
Muda huo binti yangu tayari ameshaacha ziwa sasa, yaani maana yake nilimwachisha akiwa na umri mdogo tu
Okay.
kulingana na hizi kazi za kulala, mara leo haupo, kesho upo.
Mm. Yeah.
Basi baada ya kukaa pale akaniambia kuna mtu anatakiwa akatolewe kaburini, amezikwa jana tu.
Mhm.
Ile nyama yake tunaihitaji.
Yeah.
Ile nyama tutaiweka sehemu Maana yake ndio wanaita kusindika.
Kusindika.
Tutaiweka sehemu, tutaipakaa unga ule wa misukule, yani wale matoksi wao wanatwangwa, tunapata unga ili akauke kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kukauka, huyu atatumika kwenda kuvuruga wamama wachungaji.
Yeah.
Yani mama mchungaji utakuta kama yeye anapitiwa na huo unga usiku, na wala unga sio mwingi. Maana yake wachawi wanaweza wakaagizwa kwenye dirisha kama hili au kitandani, mahali ambako wamebadilisha, labda ni kitanda kipo kwenye dirisha, wakifika wenyewe wanapuliza tu ile dawa kwenye dirisha.
Mm. Kwenye dirisha. Mm.
Kwa hiyo akisha kupuliza, maana yake unajikuta mama mchungaji asubuhi anaweza akaamka, aliolewa yuko vyema, aliolewa yuko vizuri, hana shida.
Mm. Mm. Yeah.
Unashangaa anaanza kuwa mtu wa kile anachopewa labda ni matumizi, anaona madogo. Anaanza kusahau lile agano kwamba mume wangu ni mchungaji.
Yeah.
Maana yake yeye anaanza sasa kuangalia kwa habari ya pesa, maisha ya mwilini mengine ambayo yatamfanya mchungaji nguvu ipungue.
Mm.
Na baada ya nguvu kupungua, mchungaji maana yake anaweza akaingiwa na jambo lolote baya.
Yeah.
Huenda kazi ya Mungu ikaisha, au kama isipoisha itakuwepo lakini ambayo haina nguvu.
Yeah. Mm.
Na hata ikiwa na nguvu lakini haitakuwa na nguvu ile sana ya kwamba hapa kweli kuna wachungaji, kuna, kwa sababu unaambiwa Elia alipewa vazi la utambulisho.
Yeah. Yeah. Mm.
Wakati wale wana ambao waliagizwa na mfalme kwamba nendeni mkaulize kwa Beelzebul kwamba nitapona au sitapona, walikutana na Elia.
Yeah.
Elia alimwambia tu ya kwamba hautaweza kupona, hautashuka kitandani. Ilibidi akaulize kwamba aliyewaambia amevaa vaaje, alikuwa ana utambulisho yule mtu akasema anamfahamu ni Elia.
Ili amjue. Mm.
Basi ikabidi atume wajumbe. Elia alichokuwa anafanya, alikuwa anasema kama kweli mimi ni mwana wa Mungu, ni mtumishi, natuma moto uwarambe wote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo aliaminika kwa hivyo. Sasa utajikuta mama mchungaji anamwagiwa ule unga.
Okay.
Akishamwagiwa ule unga kama mama mchungaji, akili zake zinaanza kuhama.
Anawaza kidunia.
Anawaza kidunia. Ndio utakuta yani kununuliwa tu kanga ndani, kwa sababu huduma ina mambo mengi.
Mambo mengi ya kidunia. Mm. Yeah.
Sasa unakuta yeye huenda aliolewa, kwa sababu kuna wakati wachungaji wanaangalia tu kupata msaada, mtu wa kumfulia, mtu wa kumpikia, mtu wa kumwandalia anapotaka kusafiri.
Yeah, yeah.
Haangalii huduma ya mtu kwamba hapa nina huyu ana huduma gani, na hii huduma itamsaidiaje yeye kama yeye.
Mm. Yeah.
Basi mwisho wa siku yeye ataangalia kwamba mke ni msaidizi kutoka kwa Mungu. Atapata mke. Baada ya kupata mke, atajikuta mwisho wa siku mke wake sasa anabadilika.
Mm.
Anakuwa haeleweki. Mke wake anakuwa ni mtu ambaye akimuuliza hivi anajibu hiki, yani anajiuliza huyu ndo yule.
Anakuwa mjuaji.
Yani kumjua,
Anakuwa mjuaji kwa maana ya tabia yake yanakuwa makubwa.
mabadiliko utayaona tu. Yani anakuwa tu ni yupo yupo. Hata ukisema umweke kwenye maombi unaweza ukapoteza muda.
Yeah. Mm.
Hata ukisema umseme unaweza ukapoteza muda mpaka yeye mwenyewe. Yani hii inawapa tu siri ya mama wachungaji ya kwamba wawe makini, wawe waombaji cha kwanza.
Mm. Yeah.
Sio mama mchungaji siku nzima inaisha umekaa nje unapiga tu stori ambazo hazieleweki.
Yeah. Eh bana.
Majini, mapepo yana njia nyingi za kumwingia mtu.
Mm.
Hata ni bora ukasema unalinga. Kuna sehemu ya kutoka kwenda kumwakilisha mme. Kwa mfano misibani, unatoka unakwenda unachangamana na watu.
Mm.
Lakini sasa utajikuta kuna mama wachungaji leo ukiambiwa ni mama mchungaji unakataa.
Yeah.
Mama mchungaji sio kwamba sio mhudumu, ni mhudumu.
Yeah.
Sasa kwa sehemu unakuta hivyo vyote hata kama alikuwa navyo vinaondoka. Anakuwa ni mtu wa kelele ndani. Mchungaji akishika tu Biblia anaanza kelele, na umeanza kutusomea sijui nini.
Yeah.
Yaani mtu ambaye anakuwa tayari akili zake zimechotwa, zimepelekwa sehemu fulani. Kwa
Akitoka anatumia, akienda saluni masaa 12.
anakwenda anakaa anapiga story, anakuambia nisiongee na wapendwa, lakini toka ameenda hajawahi kuletea hata mtu aliyemshuhudia kwamba huyu hapa nimemshuhudia ameokoka, muongoze sala ya toba baba.
Eh. Mm.
Hakuna.
Yeah.
Yaani yeye anatembea yeye kama yeye, akienda huko akasukwa kwa ofa, hamna shida, lakini ajui kuna wakati mwingine Kila jambo linakuwa na wakati wake.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo mama wachungaji, kuna huo unga takiwa
Unga huo unapulizwa kwa mfano kwenye, ukipulizwa unaenea chumba kizima au ni unamgusa tu yeye?
kwa sababu unaambiwa tayari ule upo kwa ajili ya mama wachungaji tu.
Mm.
Yaani hata kama ungepulizwa hapa na labda hata sehemu ambayo wanamwabudu Mungu mbali, yaani waliokusudiwa ndio wanafikiwa.
Yeah. Watu wanazuiaje ile?
Kuuzuia ni ngumu kuuzuia endapo utakukuta we mwenyewe hauko sawa sawa.
Mm. Mm. Kwa inabidi ukija usiingie.
Ukija usiingie, maana yake kukukuta ni kama nilivyokuwa nasema moto. Kuna ule moto ambao tulitengenezewa sisi kwamba inatakiwa kila siku muingie mule kwenye moto, ndio utajikuta ule moto unakusukuma kwenda hata kwa sababu tunakumbuka tulitengeneza paka lotion.
Mm. Mm.
Kuna lotion fulani hivi zinakuwa na majini ndani yake.
Wapi mlitengeneza lotion?
Kule kule kwenye kiwanda.
Kuzimu.
Kule kuna kiwanda.
Mm.
Ili swali nilikutana nalo kwa mtu mmoja kwamba unavyoviona vinakuja vingine huku sio vya kawaida.
Mm. Mm.
Kinachotakiwa kila kitu ukitakase.
Okay.
Kila kitu, hata kama ni shati, maana kule wanabuni kila kitu na wenyewe.
Yeah.
Wanatengeneza kila namna ya kitu.
Uko lotion hiyo?
Hiyo losheni ilikuwa inauzwa 80,000.
80,000. Hiyo hiyo.
80,000, na ni losheni kali ambayo kwanza inakuchubua.
Mm. Okay.
Ukishaipaka tu inakuchubua. Ikisha kuchubua unapata mvuto fulani.
Mm.
Na zipo nyingi nyingi tu ambazo unakuta tayari roho ya mtu ikishahamishwa basi yule mtu anakuwa anahamia kwenye losheni.
Yeah.
Na losheni unakuta ni kali. Nyingine wanakuambia zinatokea nchi ambazo ni za Kifaransa huko.
Yeah.
Maana yake zinatengenezwa huko zinatumwa. Hata kama zikitumwa mbili huko zinatolewa kopi. Zikishatolewa kopi inakuwa sasa ni kwenda kununua madukani.
Madukani. Mm. Kwa mpaka leo.
Ipo hiyo. Sidhani kama itakuwa imeondoka.
Jina ulikuwa unalikumbuka?
Hapana, kwa sababu kuna wakati ukifika wewe unaweza hata usinunue.
Mm. Mm.
Mwenye duka akakupa tu bure.
Uko. Mm.
Kwa akishakupa bure wewe unaweza ukaileta huku ukaiweka kwenye duka la mtu, na pale tu ni kubadilisha maandishi.
Mm.
Unaweza ukashangaa umeambiwa imetokea Kinshasa Kongo, kumbe sio Kongo.
Mm.
Imetokea mahali kwengine. Kwa kila jambo tu ni jambo la kuliombea, hata nguo, vitenge. Watu wanaposema kwa karne hii kwamba baada ya corona kuingia, mengi yalisemwa kwamba ni 6-6 imekuja, lakini 6-6 ipo toka muda mrefu.
Mm. Mm. Yeah.
Maana toka mimi ninaingia huko nilikuta ipo.
Ipo. Mm.
Kwa hiyo na ni muda mrefu, ni miaka.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kinachotakiwa mambo mengine tuyaombee.
Yeah.
Mama mchungaji umenunua, baba amenunuliwa suti, iombee.
Mm.
Kwa sababu kila jambo wanaotafutwa ni watu wawili ndani ya huduma.
Yeah. Mm.
Sana sana zinatafutwa huduma, sana sana zinatafutwa maisha ya watu, sana sana inatafutwa hatima ya mtu, sana sana inaangaliwa nyota ya mtu.
Mm.
Aweze kukwamia wapi ili asiweze kuendelea.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo mama wachungaji, Mungu awatie nguvu, muifanye kazi ya Mungu kwa moyo mnaposimama na watumishi wa Mungu. Huenda wewe hauna agano la kumtumikia Mungu, ila umefanyika msaada kwa ajili ya kumfikisha mume wako.
Mm.
Tunaambiwa hakuna kazi ngumu kama kumfikisha mtu mbinguni.
Okay.
Yaani nafsi hii ya mwanadamu kuifikisha mbinguni. Anaweza akaamini saa hii kwamba mume wangu kweli ni mchungaji, lakini kufikia wakati akawa haamini kulingana na yale mapito anayoyapitia.
Mm. Yeah.
Ni kama mke wa Ayubu.
Yeah.
Hata akaanza kumshawishi, akaingiwa na mawazo kwamba mkufuru Mungu ufe, au fanya hivi, achana na mambo ya huduma.
Mm.
Sababu unajua huduma kuna kulala njaa, kuna mambo mengi.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu awatie nguvu, msimame katika maombi, usiwe mbea mbea, muda mwingi tu usimame na neno la Bwana.
Mm.
Uwaombee washirika wako pia, maana hata washirika wanaweza kugeuzwa akili, ukajikuta wanaona tena nyie wabaya, kwa sababu vitengo vimefatana fatana.
Mm.
Kuna tunaanza na mama mchungaji kumvurugia, tunakuja washirika, bali tunakuja baba mchungaji mwenyewe.
Okay.
Maana yake tukishapiga hilo eneo ndio utakuta unaambiwa mchungaji alikimbia kanisa.
Mm.
Lakini unashangaa washirika wamo.
Yeah.
Kumbe yeye ndo alipigwa na ile nguvu akaamua kuliacha kanisa.
Yeah.
Kwa hiyo tukapita kwenye hicho kitengo huku tayari nikiwa nimeshafanikisha wale watoto nimewapeleka.
Mm.
Sasa shida inakuja kwa wazazi, bado ninaambiwa niwatoe wazazi.
Mhm.
Nakumbuka nilikuwa kama niko sehemu fulani nimekaa nimetulia. Mara nyingi nilikuwa napenda kukaa kwenye mawe.
Mm. Mawe.
Kwenye mawe juu, yani unapanda kwenye jiwe juu unakaa.
Yeah. Mm.
Ukishakaa pale kuna watu wanakuja, wakishakuja maana yake unaanza kuzungumza nao.
Mm.
Basi siku hiyo nililetewa vijeneza viwili vidogo vidogo.
Okay.
Nikaambiwa tunaomba uandike jina la baba na mama kwenye kila kijeneza.
Kuna kijeneza kimoja. Okay.
Nilimwambia siwezi kuandika, maana wewe umeniletea ni wa ufalme mwingine kabisa. Kwa pale alivyoanza kunilazimisha, maana wao pia walikuwa wanataka nikishatoa nihamishwe nipelekwe sehemu nyingine, na kwenyewe kuna kazi ambako kule hawana mtu yule ambaye kama mimi, yaani ule ujasiri wa kujitoa kwenda kuangusha magari 8 kwa siku 9 hawana.
Mm. Ah, okay. Okay. Mm. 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 Okay.
Kuzimu na kwenyewe watu wanazidiana nguvu.
Mm.
Basi ilibidi tuanze kugombana sasa, tulipigana sana.
Mhm. Yeah.
Yaani tulipigana hatua ya mwisho nikawa nimemuuma sasa. Yaani mnapigana mnaumana. Katika hali hii mtu anaweza akaniona nimekaa tu ni kama vile nagombana na mtu, anawaza huyu mtu.
Yeah.
Ndio maana waliniitaga chizi mtaani.
Mm.
Wakasema huyu akili zake haziko sawa.
Yeah.
Kwa sababu unagombana mtu mwingine hamuoni yule mtu, ila mnapigana.
Yeah. Okay.
Baada ya kupigana sana nilibahatika kumvunja mkono, nikamvunja na mguu.
Mm.
Akawa wakati anarudi njiani kule kwenda kupeleka taarifa kwamba huyu mtu hatumuwezi, akakutana na mtu mmoja kijana, akasema huyu anatakiwa umtafutie jinsi asaini akiwa ndotoni.
Mm. Juu kwa juu hiyo.
Hapo mtafanikisha.
Mm.
Na kwa nakumbuka wakati na nimelala baada hilo huo ugomvi kupita, nimelala usiku, alikuja Harishi akawa ananiangalia tu analia, manake ile nafsi yake sasa inanitazama inaniambia kweli umenipeleka kuzimu, kweli umenipeleka kuzimu.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilianza kuwa kama nataka kuweuka hivi, lakini baada ya muda tena nikajikuta hiyo hali imeisha.
Mm.
Akawa amekuja Abdurrahman akaniambia umefanya kitu kizuri, nilijua tu utaweka tiki ovyo ovyo.
Mm.
Maana yake hata kuna mtu anaweza kukuletea picha yangu mimi, kwa sababu kuzimu pia wana ule ushirikiano wa kama mtu ameishiwa damu akiwa juu angani ili asianguke akakamatwa labda kwa mchungaji au kwa mtu.
Yeah. Yeah. Mm.
Maana juzi kuna mtu nilimwambia mchawi huwezi ukamkamata hivi hivi na akatoboa siri.
Eh.
Mchawi labda kama wameamua kumfanyia kwamba huyu umefika wakati arudi tu duniani, maana hana kazi yoyote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwa wanasababisha hilo. Unaweza ukaita naombeni msaada wa damu nimeishiwa, kwa sababu unapokuwa huku kuna usafiri kama tatu, kuna ungo, kuna nyoka, kuna kiti.
Mm.
Yaani nyoka anajiviringa, mnakaa au unakaa pale hata kama ni watu 8 mnakaa kwa ajili ya kwenda mahali, labda ni kwenye kikao au kwenda kufanya jambo lolote baya, mnakuwa pale.
Mm. Mnakaa. Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo kama wakitaka kukamatisha, wanakukamatisha tu hapo hapo.
Hapo hapo. Mm.
Na wakitaka usikamatwe, labda unawafurahisha, yani utakapopiga tu simu ya kwanza, maanake kama ni huyo fisi utamuinua mkia, utamvinya masikio, ndio kama vile breki zake aweze kusimama mahali ili damu iweze kuletwa.
Mm. Hivi fisi ushapanda lakini.
Yani hakuna usafiri ambao sijaupanda katika ulimwengu wa roho.
Mm. Fisi akiwa anakimbia huwezi kuanguka.
Katika ni ngumu kwa sababu tayari
Kwa nini? Sababu nikivuta picha ya namna fisi ambavyo alivyo. Kwanza ni mnyama laini laini mdogo. Ukikaa juu yani hivi peke hivi. Yaani kwanza akitembea tu hivi yani naona kama
Wakule kidogo wanakuwa ni wakubwa, alafu tayari wameshapewa mafunzo.
mm. Ah.
Kwa hiyo ni ngumu kukuangusha. Akikuangusha yeye ndo anaenda kupewa adhabu. Na muda mwingine unakuta fisi sio fisi huyu mnyama, unakuta ni fisi mwanadamu.
Mm. Mm.
Lakini huenda alikosea, kwa hiyo anabadilishwa kuwekwa kuwa kwa mnyama yoyote ili aweze kutumika, awe na faida.
Mm. Awe na faida. Yeah.
Kwa hiyo tulivyoendelea pale, Tulijikuta tu
Yupo usiku amekuja, umesaini sijui nini.
usiku amekuja, akaniambia hongera kwa sababu ungesaini yule ni wa kuzimu nyingine, na sisi huku tunawataka wazazi ni wa kuzimu nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nilianza tu kuomba msamaha, nikamwambia naombeni mnisamee, nichukueni mimi.
Mm.
Yaani bora wangenitoa mimi.
Mm.
Wakasema hapana, yaani bado tunakataa. Watu ulioleta ni wengi.
Mm. Yeah.
Damu yako umetoa watu 50 upande wa baba kule na upande wa mama. Maana yake ukamilishe 100, ile 100 ina jinsi ya kuhesabiwa kule kwamba huyu amekamilisha 100.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimemwambia naomba unipe muda tena.
Mhm.
Alikubali, akanipatia muda.
Mm.
Muda huo nikiangalia nifanye nini,
Yeah.
yani nifanye kitu gani ambacho sitawatoa wazazi wangu, ila nitafanya jambo jingine.
Yeah. Yeah.
Nilijitahidi kufanya kazi kwa bidii. Nakumbuka ajali ya mwisho kuifanya nilifanya Buzuruga.
Mm. Busuruga.
Buzuruga, kwa wanaokumbuka hiyo ajali, kuna ajali tu, yani wakati dereva anajiandaa kuondoka ndio yani ilikataa breki hilo basi lilikuwa linaelekea maeneo ya Musoma, likaenda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya kabibi fulani hivi, ikawa imegonga ule ukuta na yule bibi pale pale alipoteza maisha.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo nikapeleka wale watu, lakini waliwakataa.
Waliwakataa.
Waliwakataa. Yaani kuonesha kwamba kuzimu ina msimamo.
Mm. Na uliwapeleka kwa niaba ili wazazi wabaki au waende.
Kwa niaba wazazi wabaki.
Okay.
Basi nikajitahidi na nikatafuta basi nyingine mbili nikapeleka.
Mm.
Wakasema utahangaika, tunahitaji wazazi.
Okay.
Ilibidi nikae katika hali ya huzuni, kwa sababu mfalme akiona hivyo atabadilisha.
Mm. Mm.
Lakini na yeye aliniambia siwezi kubadilisha, tunawataka wazazi.
Mhm.
Kwa nilianza kukonda kiroho na kimwili.
Okay.
Yaani nguvu ilianza kuisha kiroho na kimwili.
Watu wale ambao walikuwa wanawakataa, ambao wewe ulishawatoa huko katika hizo ajali, wakiwakataa walikuwa wanaenda wapi?
Walikuwa wanaliwa na misukule kwa sababu hawana kazi ya, yaani tuseme ni kama ofisi kuu.
Ah, okay. Mm.
Wapo wale ambao wanaruhusiwa kuingia na wapo ambao hawaruhusiwi kuingia.
Mm.
Kwa hiyo ni kama tu walikuwa hawana kazi, wakawa wanaliwa na misukule tu na vitu vingine.
Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo ilikuja kunisaidia, ilinisaidia pale ambapo mizimu sasa na kuzimu yenyewe ilikuwa inakaa muda mwingi imejaa damu.
Mm. Mm.
Siku moja ilitokea tukio, aliambiwa tu ghafla wale watoto ambao nilifanikiwa kupata naye wakamwambia sisi tunataka kuoa.
Mm.
Yaani yule mtoto ambaye nilimzaa ambaye ni binti wa yule jini amekuwa sasa anahitaji kuolewa.
Mm. Mm.
Na yule kijana naye amekuwa anahitaji kuoa, lakini wao walioa majini wenzao.
Okay.
Kwa hiyo wakaja kujikuta wanatizama damu imo nyingi ya kutosha, maana yake kuzimu damu ndio soda na watu ndio chakula.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo watu walikaa wakawaza, wakasema ngoja kwanza tumalize sherehe tutamfikiria, maana ametusaidia kwenye
Yeah. Mm.
kupata damu na kupata watu ambao ndio chakula cha kuzimu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo baadaye ilikuja kugeuka, nikaambiwa mimi nitoe uzao wangu.
Mm. Uzao wako, watoto wako.
Maana yake niwatoe wote. Yaani kuna sehemu unapelekwa,
Mm.
unakamliwa.
Mm.
Yaani ni kama vile kuna vyuma vinakuja vinakubana usiku wa manane au muda wowote.
Mm. Mm. Yeah.
Wakaniambia toa uzao wako, na uzao wako tunaupeleka mahali tunaufungia na tunautupa, maana yake hautakuja kuzaa tena.
Mm. Okay. Mhm.
Nikawaambia ni bora mnipe nikakamue mwenyewe. Wakasema hapana, wewe unaelewa hivi vitu unavifanya, unaweza usikamue ukatuletea vitu vingine na hatimaye ukatukimbia kuzimu.
Mm. Yeah. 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 Mm.
Basi nilikubaliana nao ya kwamba nitoe uzao.
Mm.
Nikasema Mungu wa kule ambaye ni shetani, nikaenda kumuomba.
Mm.
Nikamwambia mimi naombeni, yani nilikubaliana na wale kama wazee wa kanisa kuwashawishi ili niende nikaombe huku kwa yule Mungu wa ile dunia ambaye ndio shetani.
Yeah. Okay.
Nimefika kule, kila sehemu kuna msimamo ule ule.
Mm.
Nikaenda siku hiyo nilikuta kuna sura nyingine tofauti.
Mm.
Nilikuta tu sura ya unaongea naye kama mwanadamu.
Okay.
Basi akaniambia, mimi nilivyoletewa tu kuhusiana na wazazi wako nilipitisha nini tiki, kwa hiyo sikuweza kukataa.
Yeah.
Kwa hiyo ilinipelekea kama miezi 4 nawaza na tafakari kwa sababu ya hiyo kwamba wazazi wangu.
Yeah. Yeah.
Lakini katika kutafakari unajikuta tena akili inarudi kwamba hata nikiwatoa nitapata fedha, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi.
Mm.
Basi siku hiyo akasema leo tunawaijia usiku wazazi.
Mhm.
Sasa kwa pembeni pale kwa siku hiyo kuna watu wanafanya maombi pale nyumbani jirani, ambayo sikutaka kulala hapo.
Jirani. Mm.
Nikawa nimeondoka.
Yeah.
Mama yangu baada ya kusikia maombi aliamka kulala.
Mm. Yeah.
Na mimi alivyokuwa akiamka nilikuwa nasikia tu raha.
Mhm.
Kwa hiyo akaenda akaanza kuomba, akaomba, akakesha kwenye yale maombi.
Mm. Yeah.
Alivyokesha, mimi niliwaambia tu sina silaha nyingine, silaha amechukua yeye mwenyewe.
Mm.
Sasa hivi ipo kwenye maombi, hata nikimgusa mimi nitapigwa shoti, nitakufa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akasema basi muache, hilo limepita.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo siku tena miezi inayoyoma, siku zinakwenda na muda unakatika, hakuna ambaye anakufa.
Mm. Yeah.
Basi
Mhm.
sasa siku moja akaniuliza, yani maana yake ni kama wameshasahau.
Mm.
Akaniambia hauna sasa tufanyeje?
Mm.
Kwa sababu tulichukua yule mtoto wako tunamtaka na huyu.
Mm.
Hapo sasa ndipo nilipoanza kuwaza vitu vingi, kuwaza mambo mengi.
Mm.
Nikamwambia kama kwa habari ya mtoto, tukapata mtoto mwingine, lakini sio huyu.
Yeah.
Maana yake huyu namtazama kama kumbukumbu kwangu.
Mm.
Akaniambia basi tutafutie watoto wa rika la miaka 7 7.
Mm.
Kwa hiyo nilijibadilisha, nikaingia mtaani, nikaanza kuwatafuta watoto. Nikawa nawapata, nawapeleka, nawapata, nawapeleka. Nikafanikisha kupata watoto 10.
Okay.
Wakaniambia basi. Akasema tu siku utakapoacha kuzimu,
Mm.
kuzimu yetu haitakuwa na nguvu.
Yeah.
Kwa sababu wewe ni mtu mwenye nguvu, ndio maana mara nyingi tunapenda sana kukutumia.
Mm. Okay.
Nilimwambia hakuna shida, lakini naomba tu, nina kazi ya kuvusha watu. Maana yake kuna wale misukule ambao unakuta wametobolewa hapa, inapita paka huku.
Mm. Mm.
Ni wale ambao wako kwenye magereza, ambao walifanya kesi zao muda mrefu, labda hawakuleta watu. Ndio maana niliwaambia faini ya shetani ni kubwa kuliko faini ya Mungu.
Mm.
Maana yake hao ni wale ambao hawakuhudhuria semina, hawakuhudhuria vikao vyovyote, kwa sababu kuna kujifunza jinsi ya kutoa mtu msukule na kumuweka mahali anapotakiwa kuwepo.
Okay. Mm. Yeah.
Kwa hiyo semina kama hizo mara nyingi zilikuwa zinapigiwa hesabu, wachawi wale wakubwa wamekuja wangapi na wangapi hawapo. Kwa hiyo inabidi utoe majibu, ujue haya majibu kweli yako sahihi, na wewe ukikosea maana yake unaingia kwenye kosa lao.
Yeah. Mm. Yeah, okay.
Basi kwa hiyo nikawa nimeenda nimewavusha, wakawa wameondoka, lakini na kwenyewe walienda sehemu nyingine
Mm.
kwenye kukaa tu kwenye kambi nyingine.
Mm.
Basi nikawa nimewavusha, nikarudi nikakaa nyumbani kama siku 2, sikuweza kutoka katika ulimwengu wa roho.
Okay.
Nilikuwepo tu nyumbani katika mwili, ambako ndio hiyo siku na yeye aliniambia na mimi natoka naelekea mahali kwa ajili ya kutafuta damu.
Yeah. Mm. Mm.
Kuna mtu alikuwa anatafuta, jua hata kule na wenyewe wana wivu.
Mm.
Yaani wakiona mke wa fulani anafanya sana kazi, kwa hiyo huyu anawaza na mimi ningepata mke wa duniani.
Mm. Mm.
Muda mwingine hata anaweza wakakuuliza kwamba hakuna ndugu yako. Yaani maana yake wakiamini nguvu yako itakuwa na pamoja na wale ndugu wengine.
Yeah. Na ndugu wengine. Okay.
Kwa hiyo ikawa ni kutafutwa sasa, mimi natafutwa kuzimu.
Mm.
Maana yake wauane wao, Mimi niingie kwenye nyumba ya mfalme mwingine.
Ah, okay.
Yule mfalme alianza sasa na yeye kuwa ananituma, ananiomba kutoka kwa Abdurrahmani kwamba nikafanye kazi.
Yeah.
Na nikamwambia inatakiwa upate ruhusa kubwa
Yeah.
ambayo hiyo ruhusa itanisaidia mimi, kwa sababu naogopa yaani kupeleka kula nyama hivi mwenzako unaweza ukamla, lakini unawaza siku ya wewe kuliwa tena ukiwa hai
Okay. Yeah. Inawazisha sana.
inawazisha. Kwa hiyo nilijikuta nafanikisha, naye pia alifanikisha kuweza kutokunipata.
Yeah.
Kwa hiyo ikabaki sasa ni ugomvi wa wafalme wao kama wao. Hatimaye walifanikiwa kupata mtu mwingine wa kufanya hizo kazi.
Okay. Sawa.
Mimi nikawa nipo tu, lakini ndani ya kuwepo wameniacha tu sasa.
Ukawa umetulia.
Yaani wameniacha tu kama mtu ambaye wamemsahaulisha.
Okay.
Basi kwa kuzimu ulipita kama mwaka, sikuweza kuwatoa wazazi. Ule mwaka mwingine uliokuja, nakumbuka siku moja sasa nilikuwa nimekaa ndani na wadogo zangu.
Yeah.
Mdogo wangu mmoja alikuwa dukani na mwingine alikuwa nje. Yaani nikaanza kusikia kama kuna uchizi fulani unakuja.
Unakuingia.
Ehe, yani naanza kuona wale watu wote ambao niliwaua, naanza kuona vitu mbalimbali.